Kwa hivyo
Kalikuwa na nini? Kalikuwa ka automatic.
Niulize, advantage ya hii ni gani?
Lakini haina expenses mob.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nimefanya na zote.
In terms of kukunywa mafuta ama nini?
Mafuta very economy.
Kwa mfano ukicharge saa hizi?
Ita depend na kazi. Lakini kwa full charge 100% inaenda 100 kilometers.
In terms of hours unaweza fanya nao the whole day.
Nakwambia hapo ita depend na kazi. Kazi ikiwa mingi haiwezi maliza. The most niliona wakati kuna job naenda 104, 100 and 120 to 140 kilometers.
So tuseme uko sawa na hii.
Siwezi rudi kwa mafuta. Hata mniuze.
Na kuna watu wengine walikuwa wanasema haipandangi mlima na mizigo.
Achana na watu.
Huh?
Wacha tuende na wewe. Fike kwako kamlima. Tufanye experiment ukiwa juu. Itapanda na speed gani? Alafu tuongezee mzigo. Unaona mahali pikipiki inapanda?
Eh.
Bizinzia mimi nimefanya na zote. Na mafuta haiwezi panda. Kamlima kenye inapanda? Na mafuta haiwezi panda.
Acha.
Haiwezi, sio nakwambia.
Kwa hivyo ni conspiracy tu.
Unajua inaweza kuwa pia unaona sana sana ukiangalia watu wenye wanaongea ni mtu mwenye ana kenye najua disadvantage ya hii kitu mahali inaweza tokea ni long distance. Unaona? Long distance juu ni mota, unajua lazima itachemuka.
Oh.
Unaona? Lakini hii short distance, ai,
Kwa hivyo inakimbia kukimbia hii.
Kama tunaenda nanga, mtu wa mafuta hawezi niona mahali.
Pia hii iko na gia ama haina?
Kuna gia, lakini ni kufinya tu. Button na select.
Oh.